Sasa tuangazie janga la korona, ambapo kuna wasiwasi kuhusu idadi kubwa ya Wakenya wanaopuuza kutafuta matibabu katika vituo vya afya licha ya hali zao za afya, kwa dhana kwamba vituo hivyo si salama, hasa wakati huu wa janga la korona. Wizara ya Afya inasema vituo vya afya nchini vinapokea idadi ndogo mno ya wagonjwa, hasa wale wanaohitaji huduma za upasuaji. Katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi hivyo basi anawahimiza Wakenya kwenda kwa matibabu kwa manufaa yao licha ya janga la korona. Ushauri huo umetolewa huku idadi jumla ya visa vya maambukizi ya korona nchini ikiongezeka hadi watu 29,849 baada ya visa vipya 515 kuthibitishwa kutoka kwa sampuli 6,353. Wizara ya Afya ina wasiwasi kuhusu idadi inayopungua kila uchao ya wagonjwa wanaotafuta matibabu katika vituo vya afya nchini. Hii inatokana na hofu kwamba huenda vituo hivyo vya afya si salama, hasa wakati huu wa janga la korona, madai ambayo katibu mwandamizi katika Wizara ya Afya Daktari Mercy Mwangangi amekanusha.
We need to emphasize and remind them that these services are available and that they should not be afraid.
And the abnormal thing here is, I'm a surgeon myself. And what I know is initially, or before COVID, we never used to advise to have patients wearing masks. But today, our patients are also wearing masks, just as the surgeon.
Amesema sio lazima kuwapima korona wagonjwa wanaohitaji upasuaji wa dharura.
However, for emergency surgical cases, as would happen in the case of road traffic accidents, as would happen in the case of complicated deliveries where a mother needs to have a cesarean section, it is expected that care would be provided without a COVID-19 test.
Wizara hiyo hata hivyo imesema kuna mabadiliko katika idadi ya wagonjwa, hasa kina mama wajawazito kati ya miezi ya Mei na Juni.
For antenatal care services, it seems mothers have now started going back. We're happy to report even for deliveries in a hospital, mothers have started going back to deliver in a hospital.
Wito huo umetolewa huku idadi jumla ya visa vya maambukizi ya korona hapa nchini ikiongezeka hadi watu 29,849 baada ya visa vipya 515 kuthibitishwa kutoka kwa sampuli 6,353 zilizopimwa. Kaunti ya Nairobi imenakili visa 251 ikifuatwa na Kitui kwa visa 41, Kiambu 33, Kericho 23, ilhali Kisii imekuwa na visa vipya 19.
It all comes down to individual decisions that each and every one of us is making to keep himself and others in the community safe.
Wagonjwa 672 wamepona, 607 kati yao chini ya mpango wa utunzi wa nyumbani. Hata hivyo, idadi ya waliofariki kutokana na ugonjwa huu imeongezeka hadi 472 baada ya wagonjwa 7 zaidi kuaga dunia.